Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya 26 mwaka C. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Nabii Amosi sura ya 6 aya ya kwanza na aya ya 4 hadi 7. Somo la pili ni waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya 11 hadi 16. Injili ni ya Luka sura ya 16 aya ya 10, aya ya 19 hadi 31. Ndugu zangu, Yesu anaendelea kutufundisha akitumia mifano. Tukumbuke Jumapili iliyopita alitufundisha akipitia mfano wa wakili aliyefukuzwa kazi akapata ujanja au tusema akapata busara ya namna ya kuishi baada ya kufukuzwa kazi. Sisi nasi tunapaswa kuwa tunajiuliza tutaishije baada ya kumaliza safari yetu hapa duniani, baada ya kifo chetu tutaishije? Maana leo anatufundisha akitumia mfano wa mtu ambaye alikuwa tajiri akiwa ameacha kumsaidia maskini Lazaro. Alipomaliza safari yake hapa duniani alikutana na maisha magumu, maana alienda motoni, akawa hawezi kufika mbinguni. Akawa analia, anamulilia Ibrahimu ili aweze kumsaidia. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umutume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Na alipokuwa anataka Ibrahimu amtume mtu kutoka mbinguni na kuenda kuwaonya waliobaki duniani, alimwambia wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Na sasa sisi manabii wetu wanaotusaidia tusipotee ni viongozi wetu wa imani, maaskofu, mapadre, makatekista, watawa. Wanatukumbusha kwamba jamani, tuachane na haya na tufanye hivi ili tusikose uzima wa milele. Kumbe tusipowasikiliza, tusiseme kwamba sisi tulikosa watu wa kutuonya, na tusitegemee kupata watu kutoka mbinguni kwamba wao ndio watakuja kutufundisha. Ni hawa hawa tuliowekewa mbele yetu. Mungu alituwekea hao, alituagizia hao ili wawe manabii kwetu. Kwa hiyo tufuate maelekezo yao na mafundisho yao. Ndugu zangu, hata katika somo la kwanza inaonekana kwamba matajiri walikuwa wamewanyonya maskini, wakaishi hao matajiri maisha ya anasa, maisha ya starehe, huku wakiwa hawafikirii, hawajali matatizo ya watu wenye hali duni. Lakini Mungu anawaonya akasema, ole wenu, ole wao, kwa sababu hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu, mateso ya taifa, ya wananchi, ya wanyonge. Hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya watu wenye umaskini wa hali ya juu. Kumbe tusipo kuwa na fedha, kuwa na mali, ni kweli sio kitu kibaya. Kama uliitafuta ulipata kwa njia zilizo halali, lakini kinachosalia ni kuitumia pia kwa njia zinazokubalika mbele za Mungu. Ukipata mali, ukipata fedha, kumbuka ku maendeleo ya familia yako, maendeleo ya taifa lako, uchangie hayo maendeleo bila kusahau maendeleo ya kanisa lako. Utakuwa umefanya vizuri. Lakini Usisahau pia kuwainua wanyonge, kuwainua maskini. Ndiyo maana Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46 inatukumbusha matendo ya huruma kimwili ambayo tuwajali wenye matatizo ambao Mungu anawapitisha mbele yetu. Na Yesu alisema kwamba anajificha ndani mwao anaposema kwamba nilikuwa na njaa halafu ukanilisha, au nilikuwa na kiu, au nilikuwa uchi, au nilikuwa mgeni, au nilikuwa gerezani, au nilikuwa mgonjwa, halafu ukanisaidia, au ukaacha kunisaidia. Matendo ya huruma kimwili huwa yanaorodheshwa kuwa 7, lakini ni namna ya kusema kwamba huwa yanaweza kuwa ni mengi zaidi, yaani ni kama makundi 7, lakini huwezi kuyahesabu. Lakini kuna lingine la 7 ambao ni kuwazika watu kuwazika wafu katika heshima. Lakini kuna matendo mengine 7 ya kiroho ambayo watu wanayasahau, lakini ni ya muhimu sana, nayo tuyakumbuke. Tukiyafanya kwa kweli tutakuwa tunajiandaa vizuri kwenye uzima wa milele. La kwanza ni kuwashauri wenye mashaka. La pili ni kuwafundisha wasiojua. La tatu ni kuwaonya wadhambi, hata kama wanaona kwamba tunaingilia maisha yao, baadaye watakuja kuelewa kwamba tulifanya hivyo kwa kuwapenda. Na la nne, kuwafariji wenye huzuni. Na hilo tunawapongeza Watanzania wako kwenye mstari mzuri wa kuwafariji wengine, hasa kwenye misiba, na wengine wanachangia hata matibabu kabla ya vifo kutokea. Lakini la tano ni kusamehe madhara. La sita ni kuvumilia masumbufu. Ndugu zangu, tuwe tunakumbuka hayo mambo. Kusamehe madhara. Mtu alikuwa anastahili adhabu lakini ukamsamehe, na mwingine anakusumbua. Kwenye ndoa watu ndoa hazivunjiki kwa sababu kuna mmoja ambaye anavumilia. Sasa kuvumilia masumbufu ni tendo la huruma. Na la saba, kuwaombea wazima na wafu. Hongereni ninyi mnaojitahidi kuwaombea wengine, hadi wengine kuomba nia za misa kwa ajili ya kujali wengine na kuwaombea wazima na wafu. Ndugu zangu, hayo matendo yote yanatuandaa kwenye uzima ujao. Na tusisahau maonyo ya Mtume Paulo kwa Timotheo katika somo la pili, na yenyewe tuyafuate hayo, ni ya kwetu hayo maonyo. Anamwambia ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima wa milele ulioitiwa. Sehemu nyingine anamwambia uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hayo yote ndugu zanguni yanatusaidia tukiyazingatia katika maisha yetu, yanatusaidia kujiandaa kwa uzima wa milele. Matakatifu waliofanikisha, waliofanya vizuri hapa duniani watatuombea, tujikabidhi kwao, na neema ya Mungu pia itatusaidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.